Naam, hujambo na karibu mtazamaji wetu wa ICS TV. Leo tuko hapa na unajua kwamba ni msimu wa Ramadhani wa Waislamu, na leo tumepata Muislamu mmoja hapa ambaye anajiita Muna, na tungependa kumuuliza je, kwake yeye amepanga aje huu msimu wa Krismasi ya Ramadhani, na je ako na plan gani kuhusiana na huu mpango? Utaanza na jina lako na utuambie unatoka wapi.
Naitwa Muna Mohamed, natoka huko Eastleigh, naishi Eastleigh. Hii mwezi ni mwezi yenye imebarikiwa sana. It is the only month in the year that tunakwanga tukifast.
Je, nikikuuliza Muna, jina Ramadhani inamaanisha nini kwa Kiswahili sanifu? Labda mtazamaji pia aweze elewa Ramadhani inamaanisha nini. Na najua nimekuwa nikitembea nikasikia mtu akisema saum. Saum kwa Kiislamu inamaanisha nini?
So it's like fasting the whole month, like you're fasting, you are not drinking any water, you are not eating any food. It is like worshiping your Lord to the highest. And then it is like you are not committing any sin or doing anything that's making you to feel bad or having any crime.
Sasa nikikuuliza, umesema saum inamaanisha kufunga. Kwa hivyo wewe venye wewe ni Muislamu unamaanisha sasa umefunga.
Mimi nimefunga.
Kufunga na najua sisi wa Kristo kufunga inamaanisha ukuli. Wewe unamaanisha nini ukisema kufunga?
Kufunga si kutokula pekee na kutokunywa maji, ni kufunga ni venye hautafanya anything which is bad like sins ama commit any crime. Like you can't listen to any musics, like you can't abuse or insult anyone. You have to do only good things until the month is done.
Na je, msimu wa Ramadhani unachukua muda kama gani?
It is like 1 month. Yeah.
Na mtazamaji, tumekuwa na Muna na ambaye ametuelezea mengi kuhusiana na msimu wa Ramadhani na kuna kitu ambao umejifunza. Je, wewe unajua Ramadhani ni nini? Nimekuwa wako Moffat Ocheng, Nairobi.